Mashairi ya bahari hii hutambuliwa kwa kuwa vina vya utao vya shairi huwa vina keketo irabu vya aina moja, lakini katika ukwapi vina huwa na mabadiliko mbalimbali ya keketo. Kwa hivi kuna tofauti kidogo kati ya bahari hii ya ukara na ile ya mtiririko ambayo hulazimu keketo ya vina vyote vinne. Ukwapi na utao viwe na mtiririko ulio sawa. Ikiwa kina cha ukwapi ni bu, basi italazimu ukwapi uwe hivyo hivyo hivyo, na utao ukiwa umemalizika na ko au le, basi pia italazimu utao wote umalizike kwa silabi hiyo hiyo moja. Ukaraguni, asili ya bahari hii ni ukara lakini yenye guni. Bahari hii hutambulikana kwani kila ubeti huwa na kina chenye keketo au silabi tofauti na ubeti mwingine, kinyume na ukara na mtiririko. Pindu, bahari hii ina mikondo mingi, asili yake hasa huwa ni aina ya wimbo. Kwa kawaida, pindu huchukua neno la mwisho katika kila utao wa mleo. Kwa mfano, neno la mwisho la ukwapi kianzio cha utao. Utao wa ubeti mmoja huwa ukwapi wa ubeti unaofuata. Kiviona vyaelea, vyaelea baharini, vimeundwa angalia, angalia kwa makini. Bahari kusalia, kusalia uamini, kiviona vyaelea, vimeundwa ufahamu. Vimeundwa ufahamu, ufahamu na wenyewe. Kwa makini nayo hamu, hamu ya kutaka viwe. Vimesanwa kwa nidhamu, nidhamu ihifadhiwe. Vimeundwa ufahamu, vyaelea kuviona. Neno la mwisho la utao mshororo mmoja hufanywa neno la kwanza la ukwapi wa mshororo unaofuata katika ubeti ule ule. Kwa mfano, mpiga wa kike mke ana kasoro kichwani, kichwani ana mvuke na ukatili jueni, jueni huluka yake si mtu bali shetani. Bahari ya pindu pia huitwa unyoka. Ukumi. Ushairi huu unahitaji ujuzi katika sanaa na mbinu za ushairi wa Kiswahili. Bahari hii kawaida yake hutoka katika ile ada ya kawaida ya bahari maarufu ya mashairi ya Kiswahili, kwani bahari hiyo huwa ina mishororo 10, ambapo kila mshororo huwa una maudhui yale yale. Utunzi huu wa ukumi una uhodari zaidi kuliko ule wa takhmisa. Ukawafi unahitaji utaalamu mkubwa wa utunzi kwa sababu kila mwanzo mshororo wa kwanza una vina vitatu na kila mloko mshororo wa pili na mleo mshororo wa tatu lazima ufuate utaratibu kama huo. Idadi ya mizani kwa kila mshororo huwa chini ya 22. Tumbuizo ni bahari inayohitaji ujuzi mwingi wa kupanga maneno mazuri ya kuvutia. Kwa kawaida bahari hii ina mikondo mingi kupita bahari nyingine zote. Hapa kila mshororo una ukwapi wenye mizani 8, utao wenye mizani 8 na mwandamizi kipande cha tatu wenye mizani 8. Utaona kuwa mshororo hii inatofautiana kidogo na ile ya ukawafi kwa kuwa mizani ya ukawafi haiwi 8 8 8 bali chache ya hiyo. Mandhuma ni bahari inayofanya ukwapi kutoa wazo na utao kutoa jibu lake. Kwa mfano, yule aloumba jibu hawezi umbua, unachopakia jibu huwezi pakua, unachofunika jibu huwezi funua. Tenzi ni shairi yenye mizani chache au mishororo mifupi ambayo kwa asili huwa haina vina vya kati kama vile ilivyo shairi. Utenzi husimulia bahari nzito kama vile mambo ya kidini, kuhadithia maisha ya mtu mashuhuri, kutoa mawaidha kwa wasomaji, kueleza historia ya nchi au visa vikubwa vilivyotokea zamani. Kwa hiyo, utenzi ni mfano wa hadithi ndefu ya utendi kitendo fulani. Ngonjera, bahari hii hutumiwa kama mfano wa tamthilia ya watu wawili au watatu wanaoongea na kujibizana kishairi. Malumbano ni neno ambalo hutumiwa kuelezea mashairi ya majibizano baina ya washairi mbalimbali. Mshairi hutunga shairi kuhusu swala fulani, halafu washairi wengine wakamjibu kwa kumuunga mkono, kumpinga, kumkashifu au hata wao wenyewe kuzomeana.
Asante.